Tena kama mojawapo ya hatua za kuimarisha kimapato, kundi moja la wanawake katika eneo la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia limeanzisha mradi wa kushona kwa lengo la kuwainua wenzao. Mradi huu haswa unalenga wanawake kuwasaidia kupunguza mizozo ya kinyumbani. Kina mama hao wamesema kuwa ari yao imechangiwa na ongezeko la migogoro ya kinyumbani ambayo huishia kwa dhulma za kijinsia. Wanaimani kuwa mpango huu sasa utaimarisha maisha ya wanawake wengi katika eneo hilo.
Na hivyo vingine vyote ambavyo tunafanya katika sehemu hii ili wamama nao wapate wawe occupied na pia wapate mapato ili jambo likitendeka wasiwe wale ambao hawawezi wakajimudu katika namna yoyote.
Ha? Hii ya sawa.
Wengi wanalipa karo kutoka kwa hii.
Na hiyo itafanya maendeleo ikue zaidi hapa, kwa ajili watakuwa wanashona hii kikoi, wakishona moja kama hii inatoka na shilingi 750. So unaona akishona kama 20, hiyo ni pesa.
Kupitia kwa hiyo ninaona ameleta umoja, kwa sababu wamama wanapoungana sio kabila moja, tunakuwa kabila zote. Na ninaona vile ameleta hapa wamama ambao wamekuja hapa sio wa area hii. Kuna wamama wametoka huko Amuka, wamama wametoka Kolongolo. Hiyo inamaanisha nini? There is collaboration.